Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuwaondoa wakazi wa Jangwani jijini Dar es Salaam ili kupisha mradi wa maji taka wa DAWASA, tayari serikali imejenga uzio katika eneo hilo ili kupisha kuanza kwa utekelezaji wa mradi huo. Azam TV mapema asubuhi imezuru katika eneo hilo ambapo mwandishi wetu Temaluge Kasuga ameshuhudia kinachoendelea.
Ni siku ya tano tangia serikali iwaondoe wakazi wa Jangwani, na kubwa zaidi inaonekana leo ni kuanza kutekelezwa kwa ujenzi wa uzio, na uzio huu wanasema kwamba utahakikisha kwamba eneo hili halitaingiliwa na shughuli zozote za kibinadamu isipokuwa tu kuanza kutekelezwa kwa mradi wa maji taka wa DAWASA.
Hatukatai mradi, lakini bora tungetolewa japo kwa nauli, aidha tungehurumiwa kwamba sisi na sisi ni watu, lakini naona unyama tuliofanyia. Sasa kwa siku hizi kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, ningeomba niwepo kuendelea hapa ili nipate kutoa vitu vyangu kwa utaratibu, maana mimi ni mtu mzima alafu naumwa.
Kwa kuwa SAWATA hili kaisimamia nani? Diwani. Diwani si ndio anajua nani unaingia mradi huu. Diwani akahitaji haraka sana watu watoke hivi hivi na kitu cha kuitwa shilingi 20,000 ishirini Ni posho hiyo.
mkononi.
Kwenye ile posho watu, kwa sababu kuna karatasi ya kuijaza, watu wakaisoma kiumakini ile karatasi, ndio ikawa ni malipo. Watu wakagoma. Baadhi ya watu ilikuwepo tayari saini, watu wengine washadondoka. Mwenzangu na mimi asiyojua kusoma. Kwa mnoo ndio chingine ndio hicho bwana, kwamba hiyo shilingi 20,000 ndio ilikuwepo ni fidia au ilikuwepo si fidia au ilikuwepo ndio nauli. Nauli yetu. Sababu nauli yetu, wewe mna mtoto, watoto wengine wamefikisha miaka 18, wengine 7, wengine 8, kwenye 6 watakaje? Haiwezi kutosha. Kwa mno tunasikilizia hiyo. Nasikilizia jibu mwafaka hiyo kesho Jumatatu tatokeaje.
Siku ya Jumatano serikali ilichukua jukumu la kuwaondoa wakazi wa Jangwani kupisha mradi wa maji taka wa DAWASA. Lakini leo Azam TV tumepata nafasi ya kutembelea eneo hili kujua ni nini ambacho kinaendelea. Lakini tumekuta baadhi ya wakazi wapo wanaendelea na shughuli mbalimbali, wengine wakisema wanaondoa masalia ya vitu ambavyo walikuwa wameviacha katika eneo hili, lakini wengine wanasema bado hatima yao hawajaijua, wanasubiri siku ya Jumatatu labda serikali itatoa hatima. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.